Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mwijaku. Kama tunavyofahamu jamani, Mwijaku siku zote waga si mtu ambaye yuko sambamba na Diamond Platnumz. Mara nyingi waga anampinga, mara nyingi waga anampinga kwenye kila kitu ambacho Diamond Platnumz anakuwa anakifanya. Kwa hiyo tunafahamu Diamond Platnumz bwana ametangaza ujio mpya kwenye muziki baada ya kukaa kimya kwa kipindi kirefu. Sasa hivi ameibuka tena, na jana by the way ameweza kutoa ngoma zake mbili kwa mpigo, Shu pamoja na My Baby, ngoma ambazo zinafanya vizuri kweli kweli kwenye mitaa mbalimbali za digital platform kwenye YouTube na Spotify na sehemu zinginezo ko ngoma zinafanya vizuri kweli kweli. Sasa Mwijaku bwana amekuja na yake. By the way, hizi ni salamu kwake Diamond Platnumz. Hizi ni salamu kwa Diamond Platnumz, zimetoka kwa Mwijaku baada ya Diamond Platnumz kuwa na amedai kwamba anakuja na ujio mpya kwa kishindo na nini na vitu kama hivyo. Sasa mimi kitu ambacho nitakifanya nitakuwekea video ya Mwijaku tuweze kuiona, alafu tuone kitu gani ambacho kaweza kukizungumza, alafu nitarudi kukusomea maoni ya watu wanasema nini.
Huu ni ujumbe maridhao kwa ndugu yangu Mwambino. Umeandika makala ndefu ujio wa nyimbo zako mpya, umeandika makala ndefu ujio wa kubeba mziki wa Bongo Flava. Nikwambie, kila kitu kina wakati, kila kitu kina muda. Muda ukipita huwezi kurudisha nyuma. Inawezekana ulikuwa msanii mzuri sana siku za nyuma, inawezekana ulikuwa msanii bora kwenye performance, kuimba, kila kitu ulikuwa mzuri, lakini muda ukipita umeenda. Sasa hivi ni zama za kina Chino, sasa hizi ni zama za kina Marioo, sasa hizi ni zama za watu wakali kina Harmonize. Sasa wewe unapojitokeza na kuandika Insta story kusema kuwa unakuja kwa kishindo, unajidanganya. Usijiumize nafsi yako, utakuja kuangukia pabaya. Muda wako umepita, mshukuru Mungu, endelea kuwa mwekezaji kwenye mziki. Wewe mwangalie mtoto kama Chino alivyokuja ule. Mtoto kama Chino mwangalie na performance yake anazofanya. Mtu kama Harmonize Australia anajaza sold out. Eh? Mtu kama Marioo, mapenzi ya kwake, nyimbo za kwake, wewe utatuimbia nini? Harmonize ameacha kuimba mapiano miaka miwili iliyopita. Wewe leo unatambulishia piano yako. Leo ndio unatambulishia piano yako eti ki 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 ki. E ki eti kweli. Miaka mitatu Harmonize ameacha kuimba mapiano, wewe unakuja kuimba leo. Imagine, jiona uko sawa? Muda umeenda kaka. Tafuta vitu vingine, baki kuna uwekezaji. Mbona unafanya vizuri kuna uwekezaji? Mziki mwachie Harmonize, the king of Bongo Flava. Ni hayo tu mdogo wangu.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja Mwijaku akasema kwamba mpeni salamu Mwambino kutoka kwa Mwijaku. Huyu akaja akasema kwamba mkubwa unatuzuga tu hapo, umeshavuta mpunga wako maokoto ya kutosha. Huyu akaja Mwijaku akamjibu kwamba Daudi umetumwa wewe na kujua kabisa. Huyu akaja akasema tunasubiri challenge yako kama na kuona unavyo utakavyoicheza. Mwijaku akaja akasema mie siwezi kuwa fara kwa kweli. Huyu akaja akasema ni fala au fara. Huyu akaja akasema kwamba si tunakuelewa mzee baba, si tunakuelewa mzee baba. So akasema kwamba sema bro, hata sikuelewagi kwa nini unafanya hivyo. Huyu akaja akasema wewe wale wale unaponda alafu unampigia simu kuomba hela, njaa ni mbaya sana. Huyu akaja akasema ni mipango hiyo bro, usikaze misuli. Kwa sababu kwamba ushakuwa fala muda mrefu tu na wewe naye si bure kabisa. Anasema bro chawa Mondi level nyingine kabisa. Kwa sababu kwamba huyo huyo ndo anakutunzia familia yako. Huyu akaja akasema kwamba Mwijaku hujui tu unavosema hivi unampaisha mwamba. Diamond Platnumz yeye ndo mwenye nchi hii kwenye muziki. Kwa sababu kwamba maneno yote hayo unamrushia bosi wako halafu utataka kuokota maokoto kwake, wewe ni chawa Promax. Akaja akasema vipi wewe, mbona uko bize na mwenzio? Kuwa bize na yako na force kwamba wewe mbona uko bize na mwenzio, kuwa bize na yako na force kiki kaka. Huyu akaja akasema ujue mshenzi sana wewe. Anasema umekonda sana wewe Mwijaku. Umecheki kipimo kikubwa lakini. Mwijaku akaja akasema kwamba mazoezi mdogo wangu, napiga sana mazoezi.
Kwa sababu kwamba ulishakuwa chizi wewe, akili yako haipo sawa. Hakuna anayekuelewa, wote wanakuona chizi tu, huwezi shindana na mwenye pesa hata siku moja. Huyu akaja akasema jamani, kwa hiyo mnamfananisha Diamond Platnumz na Chino kweli? Huyu akaja akasema bado Tifa tu. Huyu akaja akasema wacha tu haki, yaani Diamond Platnumz kufananishwa na kila msanii hana moyo. Huyu akaja akasema rudia tena kusikiliza ujumbe wake, naona umemuelewa vibaya. Kwa sababu kwamba Mwijaku wewe ni kiboko ese. Anasema yani kwamba kiboko yao, mwambie Mwambino ukweli aache kujishaua. Huyu akaja akasema Mwambino ashindane na Madanga, sio kina Konde Boy bwana. Bora umesema wewe mkuu. Kwa sababu kwamba sometimes unaweza andika kitu huku unajipiga. Mwingine pia akaja akasema Mwijaku kucheza tu do. Anasema kwamba mwingine pia akaja akasema kwamba unampromote kijanja bwana. Promote kijanja janja sana. Kwa sababu kwamba wewe jamaa unapendeza sana siku hizi wai. Akaja akasema Mwijaku mchane huyo. Kwa sababu kwamba mwanaume kabisa unavaa suti ya pink. Huyu akaja akasema kwamba kashakwambia ushauri wako peleka angaza mzee. Huyu akaja akasema unampenda sana Diamond Platnumz, ona jinsi ambavyo unafanya challenge yake fresh, big Mwijaku. Big up sana ise. Haya bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Watu wanamwambia Mwijaku anaonekana kama hampendi, lakini ndo anampenda. Weka comment yako hapo chini, sitapita nayo, na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
Huu ni ujumbe maridhao kwa ndugu yangu Mwambino. Umeandika makala ndefu ujio wa nyimbo zako mpya, umeandika makala ndefu ujio wa kubeba mziki wa Bongo Flava. Nikwambie, kila kitu kina wakati, kila kitu kina muda. Muda ukipita huwezi kurudisha nyuma. Inawezekana ulikuwa msanii mzuri sana siku za nyuma, inawezekana ulikuwa msanii bora kwenye performance, kuimba, kila kitu ulikuwa mzuri, lakini muda ukipita umeenda. Sasa hivi ni zama za kina Chino, sasa hizi ni zama za kina Marioo, sasa hizi ni zama za watu wakali kina Harmonize. Sasa wewe unapojitokeza na kuandika Insta story kusema kuwa unakuja kwa kishindo, unajidanganya. Usijiumize nafsi yako, utakuja kuangukia pabaya. Muda wako umepita, mshukuru Mungu, endelea kuwa mwekezaji kwenye mziki. Wewe mwangalie mtoto kama Chino alivyokuja ule. Mtoto kama Chino mwangalie na performance yake anazofanya. Mtu kama Harmonize Australia anajaza sold out. Eh? Mtu kama Marioo, mapenzi ya kwake, nyimbo za kwake, wewe utatuimbia nini? Harmonize ameacha kuimba mapiano miaka miwili iliyopita. Wewe leo unatambulishia piano yako. Leo ndio unatambulishia piano yako eti ki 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 ki. E ki eti kweli miaka mitatu Harmonize ameacha kuimba mapiano, wewe unakuja kuimba leo. Imagine, jioni uko sawa? Muda umeenda kaka. Tafuta vitu vingine, baki kuna uwekezaji. Mbona unafanya vizuri kuna uwekezaji? Mziki mwachie Harmonize, the king of Bongo Flava. Ni hayo tu mdogo wangu.